Katika milima ya mbali yapo mabaki ya kijiji ambacho hakitajwi tena kwa jina. Hapo zamani kijiji hicho kilikuwa cha amani, mpaka mwanamke mmoja asiyejulikana alifika akiwa na mtoto mgongoni na macho ya rangi isiyo ya kawaida. Alikaa kijijini kwa siku 7 pekee. Kila alikopita watoto walilia bila sababu, moto ulizima wenyewe na hata mbuzi walikataa kula. Siku ya 7 mtoto wake alipotea, na hapo ndipo laana ilianza. Usiku huo giza zito lilifunika kijiji kizima. Miti haikutikisa, majani haikupwaya, lakini sauti zisizo za kawaida zilianza kusikika, sauti za watu waliopotea zamani, wakilia, wakicheka, wakinong'ona. Wazee wa kijiji walikumbuka maneno ya zamani. Ukiona mgeni hana kivuli, msalimie kwa moyo, lakini usimwoneshe nyumba yako. Lakini tayari walikuwa wamechelewa. Mgeni huyo hakuwa binadamu wa kawaida. Alikuwa ni mmoja wa walinzi wa milango ya ulimwengu wa roho. Na kijiji hicho kiliingia kwenye ulimwengu huo, mahali ambapo muda husimama na roho huishi milele. Leo hii ni wachache wanaojua mahali kijiji kilikuwa. Wale wanaojaribu kukitembelea huwa hawarudi, au wakirudi wanarudi wakinyamaza na macho yao si yao tena.